Huyo mpigie.
Hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya. Umenifurahisha sana kwa kuweza kumpoteza yule kielele aliyokuwa anatufelisha katika kazi zetu. Na yeyote atakayetufuatilia ili kutufelisha mipango yetu, nahitaji mumpe adhabu kali zaidi. Na hivi ndivyo ninavyotaka. Na kwa kulilipa hili, nataka nikupe zawadi. Na zawadi nitakayokupa, nataka nikuongezee nguvu na uwezo ambayo itakufaa katika kazi zako.
Shangazi, acha mimi niende. Ngoja nikashughulikie hili swala. Nione mwisho wake itakuwa hapo. Na isitoshe, ambaye ni shemeji yangu mimi, dada yake na Najma, alikuwa anaongea kwa mdomo tu, ndio yamemfika hayo. Je, mimi ambaye nilikuwa nafanya kwa vitendo kumsaidia Najma itakuwaje? Kwa hiyo shangazi, mimi naomba nikuache niende ili kusudi nikafanye juu chini, nione hili swala linaishije. Na kingine, naomba hili swala usije ukasubutu kabisa kumwambia mama sehemu ninayoenda au sehemu niliyopo. Sawa shangazi? Na cha mwisho, mwambie Najma utapoweza kukutana naye asisite kunitafuta, anitafute ili kusudi tuone tunafanya vipi. Sijui umenielewa shangazi yangu. Naomba nisaidie kwa hilo.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri huko uendako, lakini huko unakoenda usije ukamsaidia Najma, maana wale watu wanaona sehemu yoyote ile.
Ila kuna kitu kimoja ambacho hamjaweza kukitekeleza vizuri, na msipokuwa makini tunaweza tukafeli katika mipango yetu yote. Kuhusu huyu mgeni aliyeingia hapa, msipokuwa naye makini, kila mpango tutakaopanga utafeli. Nahitaji muwe naye makini, umenielewa?
Haijalishi uko umbali gani. Kwa hiyo wewe nenda upambane nao, na kuomba usije ukamsaidia.
Shangazi, mimi nimekuelewa. Sintafanya kinyume ya maneno ambayo unaweza kunieleza. Lakini shangazi, taona huko huko mbele ya safari nitakofika. Kikubwa tu naomba niombee dua. Zingatia tu kwa hayo ambayo nimekuambia shangazi yangu. Mama yangu simwambie chochote tafadhali. Mama yangu namjua yule. Sawa? Naomba nisaidie kwa hiyo. Na pia mpenzi wangu Najma, usisite kumwambia. Acha mimi niende shangazi. Alafu baada ya kurudi tutakokuwa mjini huko, na imani tutakuja kuonana tena.
Sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako.
Basi asante shangazi. Ngoja mimi niende.
Sogobo, nimeamua kukupigia simu ili tukutane mahali hapa nikupe ushauri. Na ushauri wangu endapo kwa ukataa tu ni wazi kwamba kuwa wewe umewazoea matatizo.
Ushauri gani huo? Na mbona kama unaniforce vile?
No, mimi sikufokei, mimi ni msaada kwako. Ipo hivi. Pale nyumbani kwangu naishi mimi peke yangu. Hivyo nahitaji uhamie kwangu. Utoke pale unapokaa uje ukae kwangu.
Najua wazi unajipenda.
Yeah.
Na hata mimi pia nakupenda. Yaani nakuhurumia. Kwa hicho unachotaka kukifanya kitakugharimu sana. Sawa, inawezekana nikatoka nikaja kwako. Lakini sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
No. Hiyo mimi hainigharimu na hainigharimu hata kidogo kabisa. Kama nimeamua kukusaidia, yapaswa nikusaidie. Na wewe inatakiwa kukubaliana na mimi tu. Usinipinge. Juzi juzi tu umetoka kuumwa. Tatizo kutoka kusikia. Sasa hivi umepona, mshukuru Mungu. Nisikilize Sogobo.
Umezamilia kabisa mimi nije kwako
Yeah.
kabisa?
Ndio.
Sawa, kama kweli umezamilia, hamna shida, fanya tu uje unihamishe pale.
Kwa hilo haina shida. Niambie tu saa ngapi nifike.
Ah, mimi nipo muda wote pale.
Kwa hilo tu haina shida. Mimi nitakuja kesho.
Sawa chazi, haina noma mwanangu.
Adui, cheza na unaocheza nao, lakini sio mimi. Hivyo vitu vyako visikuendeshe. Vitu vyako visifanye kwamba umjaribu kila mtu. Hivyo vitu vyako visikufanye ujione kwamba unamweza kila mtu. Mimi hauniwezi. Alafu ukiendelea kunifuatilia sana, nitakudhalilisha tu. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Sio kila moto unapikiwa.
Samahani,
Bila samani.
mimi ni mgeni maeneo haya, nilikuwa natafuta chumba. Sijui unaweza kunisaidia kaka yangu nikapata chumba maeneo haya?
Cha kwanza nikupe pole. Kwanza mimi sio dalali. Alafu hata hivi vyumba vinavyopangishwa vyenyewe mimi binafsi sifahamu. Sina cha kukusaidia.
Nilikuwa naomba unisaidie kaka yangu, maana kusema kweli mimi hata sio mwenyeji wa mazingira haya. Kwa hiyo nikasema nikikutana na wewe, pengine wewe ni mwenyeji unajua mazingira haya, unaweza kunielekeza.
Sawa. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Adui. Sina uhakika sana. Huenda chumba pale kwa kikawepo au kisiwepo. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kuangalia tu. Na sio mbali na hapa.
Ndo wapi?
Unaiona hii barabara? Hii barabara unanyosha nayo. Hapo mbele unakatisha mkono wa kushoto. Utakuta kuna nyumba moja kubwa nyeupe. Nyuma ya hiyo nyumba nyeupe kuna nyumba tatu. Nyumba ya nne ndio kwake huyo mshikaji. Anaitwa Adui.
Uende ukapata chumba, unaweza ukaenda.
Sawa, nashukuru.
Lizi. Chuma.
Unanifahamu?
Ya, nakufahamu. Unakotoka hata unakoelekea nakufahamu pia.
Na unanifahamu kivipi?
Wewe leo kama nakufahamu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unakoelekea sio kuzuri. Naomba aisha safari yako, rudi nyumbani.
We kaka, yaani kunijua mimi sio sababu. Maana unaongea vitu ambavyo sivielewi. Sikujui, hunijui. Kwanza sikuelewi.
Ni imani utanielewa. Ningependa, ningefurahi kama ungesikiliza maneno yangu na kuahirisha safari yako, unaiendea hatari yako mbele yako.
Sikia, sikujui, hunijui. Achana na mimi basi.